Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na hii bwana sio kitu kigeni kwa sababu ni mara nyingi sana huyu jamaa amekuwa akifanya vitu kama hivi, na this time around of course amerudia tena kwa mara nyingine bwana. Ni kwamba Diamond bwana amefanya jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba ametupa dongo kwenda kwa Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho Diamond amefanya ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story amewasifia wasanii wa lebo yake ya WCB. Yani amesifia wasanii wake wawili wa lebo yake ya WCB ambao wameachia track hivi karibuni. Tukiangalia vizuri ni kwamba Harmonize tokea alivyoenda Marekani ameachia ngoma moja ambayo haijafanikishwa au haijafanikiwa kufika on trending huko YouTube. Umeona, yani on trending namba 1 nazungumzia, kwa sababu wasanii sasa hivi tunafahamu ndo jinsi reality the way ilivyo ni kwamba uwaga tuna determine uwezo au performance ya ngoma ya msanii kulingana na trending ya hiyo ngoma. Yani kama ngoma ikifika on trending namba 1 au ikipata views wengi zaidi YouTube, basi obviously tunasema kwamba hiyo ngoma imekuwa successful. Bwana, lakini kwa Harmonize ngoma ambayo ameachia hivi karibuni bwana haijafika on trending namba 1 ukilinganisha huku wasanii wa Diamond Platnumz wawili, namzungumzia Mbosso pamoja na Zuchu, wameachia track hivi karibuni na track zao bwana zimeongozana on trending namba 1 kwa namba 2 huko YouTube, kitu ambacho Diamond bwana ametokea kujisifia huko mitandaoni na watu wamelifahamu hilo. Unaona, wabongo bwana wamelielewa kabisa kwamba hapa Diamond amejisifia na lengo ni kama vile kumkera Harmonize, au kwa namna moja au nyingine amekuwa kama vile ametupa kijembe kwenda kwa Konde Boy Harmonize. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz ameposti katika Insta story pale juu amepiga screenshot ya trending tab ya YouTube, alafu ikiwa inaonyesha wasanii wake wawili Mbosso pamoja na Zuchu ambao wameachia track hivi karibuni. Mbosso tunafahamu kwamba ni kama siku 13 zilizopita Mbosso ameachia track na kwenda kwa jina la Amepotea, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hivi, lakini pia vile vile kuna ngoma ya Zuchu nayo inaitwa Utaniua. Sasa kwa upande wa Mbosso, ye ngoma yake ya Amepotea imetoka recently ikiwa ni siku 13 tu zimepita, ikiwa ina views takriban milioni 2.2 huko YouTube. Lakini pia vile vile kwa upande wa Zuchu ngoma yake bwana ya Utaniua imetoka wiki 3 zilizopita, ambapo humu ndani video vixen alikuwa ni Diamond Platnumz, ika make headline sana na watu wakaizungumzia sana kutokana na pia vile vile kulikuwa kuna behind the scene video nyingi sana zimesambaa kwa mitandaoni. Sasa kwa upande wa Diamond bwana ni kwamba ngoma hii ya Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Utaniua imetoka wiki 3 zilizopita ikiwa na views milioni 5 na laki 4. Sasa Mbosso milioni 2 ikiwa na siku 13, Zuchu milioni 5 ikiwa na wiki 3. Wameongozana, Mbosso akiwa number 1 on trending huko YouTube, namba 2 on trending akawa ni Zuchu. Sasa Diamond bwana kupitia Insta story yake amepiga screenshot hizo akaziposti pale katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, afu akasema kwamba ndio maana sipendagi Wasafi watoe nyimbo, maana wakitoa ndio yanakuwaga haya. Umeona? Yaani hapa Diamond anadai kwamba ndio maana huaga apendagi wasanii wake wa Wasafi watoe nyimbo kwa sababu wakitoa wao peke yao ndo wanao trend huko YouTube. So hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anamaanisha, kitu ambacho ni kama vile watu wamesema kwamba huyu amesema hivi kutokana na kwamba upande wa pili Harmonize ngoma yake haijafika on trending namba 1. Umeona? Na ukipita sasa hivi on trending kule YouTube kwenye upande wa music, ukipita kwenye trending tab kwenye upande wa music sasa hivi mambo kidogo yamebadilika, lakini kipindi ambapo Zuchu yeah, of course kwenye upande wa music mambo yako vile vile, ni kwamba Mbosso anakimbiza namba 1, Zuchu namba 2, Nandy namba 3, namba 4 Marioo, namba 5 Marioo, namba 6 Alikiba, namba 7 Rayvanny, namba 8 Zanzibar ya Harmonize, namba 9 ni Wamitego, namba 10 ni Jux. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko YouTube bwana. So tumepita kwenye page tofauti tofauti the way walivyoripoti kuhusiana na hili dongo ambalo namba 1 mpaka namba 10 Harmonize amecheza kwenye wimbo wake wa Zanzibar, amecheza kwenye namba 3 4 pale. Ni kwamba Diamond kama vile amemtupia kijembe. Sasa watu wanasema kwamba bwana huyu jamaa ana sifa sana, anasema eti ndio maana apendagi wasanii wake watoe nyimbo. Hiyo ni moja kati ya pages zimeripoti huko Instagram. Page nyingine hapa wameandika kwamba Wameandika kwa urefu kidogo kwamba kitendo cha wasanii wa lebo ya WCB Wasafi, Mbosso Khan na Zuchu kutawala namba za juu, yani 1 na 2 huko YouTube kwenye nyimbo zao, kwenye nyimbo 20 zinazotrend nchini Tanzania kimemuibua Diamond Platnumz na kusema ya moyoni. Simba ameposti kupitia Insta story yake na kuandika, ndio maana sipendagi wasanii wa Wasafi watoe nyimbo, maana wakitoa ndio yanakuwa haya. Nyimbo ambazo zinakimbiza za wasanii hao ni Amepotea ya Mbosso na pia vile vile Utaniua ya Zuchu. Maona bwana, sasa tucheki hapa comment section, wadau wamekuja kuzungumza nini baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kujitamba huko YouTube, huko Instagram kuhusiana na mafanikio ya wasanii wake wa WCB huko YouTube. Okay, kuna mtu hapa anaitwa The Tube News amesema kwamba bwana, hamna nyimbo hapo, kusema ule ukweli, ngoja Makonde aje na Morning Call ndio wataelewa kwamba hawajui. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika, huyu hapa anaitwa Asnati amesema kwamba nitakuja kuwataja wengine, subirini. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, Wasafi ni kama maji tu, upende usipende utayaoga tu mwezi mzima. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba wasanii wana trend Spotify, iTunes ambapo kuna hela zaidi, wengine bado wanang'ang'aniana na YouTube. Tanzania bwana, kwenye milioni 10 views unapata 50,000 ya Kenya. Huu ni ujinga. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, mimi nilifikiria kwamba amewasifia kwa kujaza show, kumbe ni views wa YouTube ambao wananunuliwa. Okay, so huyu amekuja kuzungumzia kwamba huyu yeye amekuja ku clap back, tunaweza kusema hivyo. Huyu ni mdau wa muziki, amesema amekuja ku clap back akiwa anasema kwamba Diamond angewasifia wasanii wake kwenye kujaza show, lakini sio kwenye upande wa views. Unajua watu wengi sana wanaamini kwamba huko YouTube bwana kuna maujanja ujanja huwaga yanafanyika watu kukimbiza views, lakini kwa upande wa show huwaga hamnaga ujanja. It means kwamba kama wewe ni msanii mkali na una ngoma nyingi na watu wanakukubali, obviously watakuja kusupport kwenye show yako. So huyu amekuja kudondosha hiyo point. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana akwende zake bwana, hana jipya baada ya kiki zote zile ndo maana wasanii wake wameenda huko YouTube. Okay, so hivyo ndivyo wengine wamekuja kuhusisha mambo ya kiki za Diamond Platnumz na mafanikio ya wasanii wake na vitu vingine kama hivyo. So kwa sasa hivi ni kwamba bado wasanii wake wanafanya vizuri hao wawili, namzungumzia Mbosso na Zuchu. Ukizingatia kwamba sasa hivi pale Wasafi bwana wamebakia wasanii watatu kama sikosei, ukimjumlisha na Lavalava ambaye hivi karibuni tu ametoka kufanya collab Kenya, japokuwa watu hawamfuatilii sana, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.